Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tatizo letu tumejipa nafasi ya kuwa wapambe wa wagombea badala ya kujipa nafasi ya sisi kuwa wagombea. Sina imani kwamba kwenye group lote mlioko humu hakuna watu wenye sifa za kwenda kuwa viongozi kwenye nafasi hizo tulizozitaja. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna kijana yoyote anataka kugombea nafasi yoyote kati ya hizi mbili nilizozitaja, ninyi muwe mstari wa mbele kwenda kumpigania na kuhakikisha mnapata mwakilishi anayetokana na jumuiya yenu. Kama kuna mgombea anakwenda kugombea kwenye jumuiya nyingine lakini ni kijana, na yeye msimwache nyuma. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuona tunaingiza asilimia zaidi ya 40 kwenye vyombo vya maamuzi wanayotokana na vijana. Kwa hiyo nafasi zipo nyingi, mkoa wetu unao majimbo mengi, una majimbo zaidi ya 7, unazo wilaya zaidi ya 122. Naamini mkisimama na mkaungana mnaweza mkapata nafasi za uwakilishi ndani ya vyombo vya maamuzi. Tusikae tukabweteka tukasema sisi bado wakati ni huu na muda ni huu. Tatizo letu kama vijana, anapotokea kijana mwenzenu anataka kwenda kufanya ushindani kwenye nafasi yoyote ile, badala mumuunge mkono, mnahisi kama anakwenda kupotea, mnahisi kama sio wakati wake. Wakati wa vijana ni sasa, na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake tulipokuwa Dodoma amesema vijana nendeni mkagombee na mkashindane. Sisi kama chama mkoa, akishasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hayo ni maelekezo. Ndio maana anasimama mbele yenu kuambia mkachukue nafasi za uwakilishi ndani ya vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, ukiona kijana yoyote ndani ya baraza lako anatamani kufanya jambo lolote kwenye nafasi hizi tulizozitaja, usimwache nyuma. Naamini kwenye kamati ya siasa wewe utakuwepo, na wewe ndio utakayetupa sifa za vijana ambao unawaongoza kwamba nani anastahili kusimama kwenye nafasi ipi na nani anayestahili kusimama kwenye nafasi nyingineyo. Na ili kufanikisha jambo hilo, sisi vijana wa mkoa wa Geita mnatakiwa kwanza, silaha ya kwanza ni kupendana, kuaminiana, kusaminiana, lakini kutiana moyo kwa yule atakayekuwa amesubutu. Tusitegemee kwamba nafasi hizi ni za watu wa aina fulani. Wewe ukiamua ukaamka asubuhi ukajipima, ukaona nafasi hii inastahili, shauriana na mwenyekiti wako, shauriana na katibu wako, shauriana na baraza lako. Wao kazi yao kubwa ni kukuunga mkono na kukutia moyo. Tumekuwa waoga wa kuyasema mambo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumerudi nyuma sana. Tumekuwa umoja wa vijana tunayosubiri mikutano, tunayosubiri kutia hamasa. Lakini wewe kama ni katibu wa kata, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya, kuomba mkutano kwenye kata yako, kwenye wilaya yako, ukazungumza na wananchi wanayekuzunguka pale, ukasema mambo mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yako, ndani ya wilaya yako, ndio jukumu lako kubwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata watu wa kukisemea.
Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa uchaguzi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatuchelewesha, kwani Chama cha Mapinduzi kimeshatupatia mgombea ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, na kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hivyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatujaona mtu yoyote wa kutuzuia kwenda kwenye uchaguzi, na tunahakikisha CCM mkoa wa Geita na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita kitasimamia uchaguzi huu vizuri, kwani kina vijana jeuri ambao ndio sisi. Ndugu MNEC, mnapotembea huko kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, wajumbe wa halmashauri kuu, tambueni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita uko imara na tuko tayari kwa uchaguzi, na hatujaona mtu yoyote ambaye atakayetuzuia. Tunasikia tu wanasema watazuia uchaguzi. Mimi naona hawawezi hata kuzuia mambo ya familia zetu, licha ya uchaguzi tu, hata mambo mengine hawana uwezo wa kuzuia. Sisi tuko tayari kwa uchaguzi, lakini hawa watu tumeona hawana nia njema na nchi yetu. Tumeona sasa hawajengi hoja, wanakuja kutukana wazee, Wamekuwa ni watu wa kubeza juhudi zinazofanywa na wazee.
Na wilaya yetu ya Geita tunao uhakika kwamba viongozi wengi kwa maana ya madiwani pamoja na wabunge kwenye wilaya yetu ya Geita ambayo tayari inayo majimbo matatu, tunaenda kupata wawakilishi wengi kutokana na kundi la vijana. Imani yangu kubwa, vijana wetu waliopo kwenye wilaya hii ya Geita hawatakuwa wabeba mikoba tena, kwa sababu tayari vijana wanajitambua, wanajua majukumu yao, wanajua kabisa kwamba wao si watu wa kupewa pesa na kusindikiza wengine.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.